Kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako Yesu.
Kutembea na Yesu ni vema, naona vema. Kutembea na Yesu ni vema, naona vema. Kutembea na Yesu ni vema, naona vema. Oh, mimi kuwa ndani ya Yesu ni vema, naona vema. Kuruka na Yesu ni vema, naona vema. Oh, kutembea na Baba ni vema, naona vema. Naona vema. Naona vema. Naona vema.
Naomba wahudumu msikae kwenye viti, mtupe sisi wageni tukae kwenye viti. Sema amen.
Amen.
Jamani, inapendeza ipendeze?
Inapendeza.
Naomba utulie hapo ulipo. Ukikaa na mtu anayepiga kelele hivi, angalia huyu ni nani? Huyu mtoto wa nani? Mbona anapiga kelele jamani? Sema amen. Amen. Wakati wa kusikia waimbaji, basi niombe tusikie kelele za waimbaji tu ili watupe ujumbe. Sema amen. Amen. Wanaosema kwamba tuendelee, weka mikono namna hii.
Amen.
Wakati wa Mungu ukifika,
Jamani, tuendelee tusiendelee? Mwambie mwenzako, hebu muangalie mwenzako usoni, mwambie nani anakunyamazisha? Sema amen. Huu sio mwaka wa kulogwa logwa hovyo. Amen. Kunja ngumi yako namna hii wakati memory wanakuja hapa. Kunja ngumi yako namna hii. Ungejua naye kutesa hasubai kama unavyosubaha wewe. Sema amen. Yaani kuna watu hawalali kwa ajili yako, wengine wako njia panda, wanasema maisha ya fulani yawe njia panda. Wengine, yani kuna watu wanaotesa maisha yako hawashangai kama unavyoshangaa wewe. Haleluya. Jamani, wapigwe wasipigwe? Inua mikono juu namna tupashe sasa. Wakati waimbaji wanaweka wimbo wao sasa. Alo kijana Mungu. Yes, God bless you. Say amen. Mungu akuinue, akutendee, akupe ufunuo mwingine.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Haleluya. Oh, ni kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa rehema na neema tele. Haleluya. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Oh, kama si Bwana,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Umejaa,
Umejawa na rehema na neema tele.
Umejaa,
Umejawa na rehema na neema tele.
Oh, kama sio wewe mimi ningeliitwa nani? Oh, kama si damu yako maisha yangu yangekuwa, ningekuwa wapi mimi kama siyo rehema zako? Ningeitwa nani mimi kama siyo huruma zako? Kama siyo wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Oh, kama si wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Oh Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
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 Majira na nyakati hizi tutakuwepo hapa. Nami nikualike Bwana jioni ya leo, tunapokwenda kusikia neno lako lenye uzima, neno lako lenye baraka, neno lako lenye miujiza, neno lako lenye uponyaji. Jioni ya leo ya Bwana tuhudumie kwa kadri ya kila moja haja ya moyo wake. Walio wagonjwa wakapokea uzima katika jina la Yesu. Naomba nguvu zako na uwezo wa kwako ukawahudumia hata wale ambao wako nje hapa lakini wanasikia sauti ya Bwana. Ninakuomba ukawafungue kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Iko nguvu ya msaada, iko nguvu ya matendo makuu, ipo nguvu ya ishara na miujiza katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Kila miungu, kila miungu, kila miungu, kila miungu, kila miungu, kila miungu, kila miungu ikaondoke kwa jina la Yesu, ikaondoke kwa damu ya Yesu. Uwezo wako Mungu ukathibitike sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Mungu, ninaomba nikikutukuza, nikiamini kuwa wewe unaweza kufanya zaidi ya yale tuliyoyaomba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu, maana unastahili Bwana, katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu tupungiane mkono namna hii. Sasa hii habari njema, tunaposoma neno la Mungu tunaona Mungu anatueleza katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 16, kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 16 na ule mstari wa 13 hadi ule mstari wa 19, Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu huninena mwana wa Adamu ya kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine hunena Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akawaambia, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu ninalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Funika macho yako tuombe. Bwana Yesu, ni wakati wa wewe kusema na maisha yetu. Ninakuomba Mungu uliye hai, kupitia neno lako la uzima, ukaseme na baba huyu, ukaseme na mama huyu, ukaseme na binti huyu, ukaseme na kijana huyu, ili kila mmoja ya Bwana neno hili likapate kumfaa katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Nataka niseme maneno haya kwa ufupi kabisa, halafu baada ya hapo tutakwenda kuimba ule wimbo wa kuvunja, na baada ya kuimba ule wimbo wa kuvunja tutakwenda
Juu yake. Biblia inaeleza maneno hayo akiwa anajua wanafunzi wa Yesu wanakatiza katiza kwenye mitaa, na ndani ya kukatiza kwao kuna taarifa wanazipata, na ndani ya hizo taarifa wanazozipata, Biblia yangu inaniambia ya kuwa baada ya Yesu kuwauliza wale wanafunzi wakaona majibu, kila mtu na la kwake. Na majibu hayo wengine wakasema, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni nabii. Oh, Yesu akawauliza akawaambia, na ninyi mnasema mimi ni nani? Alikuwepo mtu mmoja kimbelembele. Huyu mtu kimbelembele alikuwa anaitwa Petro. Akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia yangu inaniambia baada ya Petro kumwambia Yesu namna ambavyo anamfahamu, Biblia yangu inanieleza Yesu akasema neno. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, Yesu akasema neno. Mwambie tena jirani yako, Yesu akasema neno. Mwambie tena jirani yako, Yesu akasema neno. Yesu alisema neno gani? Yesu akasema, hiki ulichosema macho ya nyama na damu hayawezi kuona, akili ya kawaida haiwezi kufikiri, lakini vitu vilivyo rohoni. Haleluya, haleluya. Kamata neno hili. Leo hii tuko kwenye makutano haya, kuna watu wengine wanamfananisha Yesu kwa namna wanavyomfananisha, lakini mimi ninamjua Yesu ni mponyaji kwenye maisha ya watu. Mimi ninamjua Yesu ni msaada kwenye maisha ya watu. Mimi ninamjua Yesu kwa sababu alinitoa kwenye dhambi, akaniweka huru, akaniingiza kwenye utumishi. Haleluya, haleluya. Sasa muulize jirani yako, wewe unamfahamu Yesu ni nani? Muulize tena, hata kama ameangalia pembeni, muulize, wewe unamfahamu Yesu ni nani? Sasa hapa kila mmoja ana jibu lake, kila mmoja ana jibu lake, lakini ndani ya jibu hilo lina muujiza wako. Unapomwambia Yesu Kristo ni Bwana, uko muujiza wako. Unapomwambia Yesu Kristo anaweza, uko muujiza wako. Unapomwambia Yesu Kristo anaponya, uko muujiza wako. Sema amina. Sasa Petro akamtambua Yesu vizuri ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo alipomwambia, katika mwamba huu ninalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tafsiri ya kumfahamu Yesu, anaweka misingi kwenye maisha yako juu ya milango ya kuzimu, juu ya wachawi wanaokuloga, juu ya chuma ulete inayokufilisi, juu ya kahaba anayevunja ndoa yako. Inawezekana kwenye maisha yako hujamfahamu Yesu, na ndio maana uko kwenye mateso. Ndipo alipomwambia, katika mwamba huu ninalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Halafu akasema, ninakukabidhi funguo. Mwambie jirani yako, unakabidhiwa funguo. Huwezi kumkabidhi funguo ya nyumba yako jambazi. Mtu ambaye unamkabidhi funguo ni yule mtu uliye na imani naye ya kuwa hata kama ataingia ndani yangu hawezi kuchukua chochote. Yesu anakukabidhi funguo jioni ya leo. Yesu anakukabidhi funguo jioni ya leo. Yesu anakukabidhi funguo jioni ya leo. Sema amina. Tafsiri ya funguo, kuna mahali fulani nilikuwa ninahubiri, mama mmoja akaja ameweka mikono kichwani, akasema mume wangu akitoka kuuza korosho
Anaishia kwa makahaba. Nikamuuliza, je, korosho mmelima wote? Akasema eh. Nikamwambia kama mmelima wote una haki, nataka nikupe funguo. Akasema ni funguo gani? Nikamwambia nakupa funguo. Akitoka kuuza korosho mguu na njia nyumbani. Akitoka kuuza korosho anunulie watoto uniformu. Akitoka kuuza korosho ajue kula vizuri. Haleluya, haleluya. Yule mtu akaniambia, hivi funguo gani hiyo? Nikamwambia funguo ni Yesu. Na nilipomwambia funguo ni Yesu, yule mtu akasema mimi nina dhehebu langu. Yule mtu akasema mimi nina dini yangu. Nikamwambia usiangalie dhehebu lako, usiangalie dini yako, muangalie mwanaume wa wanaume ambaye amekukabidhi funguo, ambaye amekukabidhi funguo. Haleluya, haleluya. Sasa akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani akamwambia mume wangu, leo nimepata funguo. Funguo ya nini tena? Kwa nini ilipotea? Akasema nimepata funguo ya kufunga milango ya shetani. Vile vikahaba vinavyokula pesa yako visile tena. Yule baba akampandisha akamshusha, akamuuliza unasemaje? Nimepata funguo ya kufunga milango ya wale makahaba, tunalima wote, tunakonda kama vile sijui nini. Ikifika kwenye mavuno mwenzangu, unaona vibinti vidogo vidogo ndio vizuri. Nimepewa funguo. Baadaye akamaliza. Alipomaliza akaniambia, mtumishi, nimemwambia mume wangu nimepewa funguo, lakini ameishia kuniangalia. Nikamwambia kuwa sawa, amekuangalia na Yesu naye anakuangalia wewe. Yule baba kama kawaida wa baba tulivyo na nguvu, amekaa. Baada ya mwezi mmoja akasema naenda kuuza korosho. Aliposema naenda kuuza korosho, yule mama wakapima magunia waliyoyapima, wakapakia kwenye gari. Yule baba akaanza safari. Akiwa kwenye safari akaenda akauza korosho zake vizuri. Alipouza korosho zake, ghafla akakutana na kasimu kanamwita jina la mtoto. Mwambie jirani yako jina la mtoto, baby. Yule baba sijui kama aliitikia au hakuitikia, lakini ninachotaka kukwambia ushuhuda huu, yule binti akiwa anaendelea kwa maombi, akawa anaona mume wake anapigiwa simu. Akanipigia simu akasema, mtumishi, mbona ameshauza korosho na anapiga simu kwa yule binti? Nikamwambia acha presha, mtazame Yesu. Acha presha, mtazame Yesu. Haleluya, haleluya. Baada ya pale yule bwana akatoka. Alipotoka, kila akipiga simu ya yule binti haipatikani. Kumbe yule binti baada ya kuahidiana na yule mwanamke na yule mwanaume wakutane mahali fulani, yule binti akachukua bodaboda akitaka kuwahi mkwanja. Ninataka nikwambie funguo unayopewa. Yule binti akiwa kwenye bodaboda, lori lilipotokea likasomba ile bodaboda, yule binti pale pale akafa. Haleluya, haleluya. Binti amekufa, dereva wa bodaboda amepona. Mwambie jirani yako funguo, kazi ya funguo hiyo. Mwambie tena jirani yako kazi ya funguo hiyo. Na mimi ninataka nikwambie, wale walio adui zako ni adui za Mungu. Leo wanapokwenda kuinuka kupigana na wewe, acha.
Acha presha, acha presha, maana yuko Mungu awezaye, yuko Mungu awezaye kuponya. Ndipo baada ya muda yule bwana anapiga simu haipatikani. Akiwa anaendelea na safari kuenda mahali husika, anafika eneo, anakutana na watu wamezunguka. Wale watu wamezunguka, akasema kwani hapa kuna nini? Hapa kuna nini? Hapa kuna nini? Hapa kuna nini? Yule jamaa anaenda anakutana na kale kabebi kake kameanguka, kichwani kamepasuka. Ninataka nikueleze, yule Yesu tunayemtangaza ataingilia shida ulionayo, ataingilia mateso ulionayo, ataingilia dharau unayodharaulika. Haleluya, haleluya. Yule jamaa akaanza kulia. Watu wanamuuliza unalilia nini? Anaulizwa unalilia nini? Mbona umefika hapa sasa hivi alafu unalia? Yule jamaa akashindwa kujitetea, akasema huyu ni mchepuko wangu. Ninataka nikwambie michepuko yote inakaa pembeni, anabakia Mungu aliye hai atakayekutetea kwenye ndoa yako. Sema amina, amina. Hebu mtazame jirani yako wa kushoto na kulia, halafu kama anaendelea kununa muulize, wewe ndio mchepuko au nini? Baba, tuna roho mbaya kweli. Mke wako anaposema tuvumiliane, mboga hakuna, tule matembele, mnakula matembele. Mke wako anakushauri bwana, angalau tujibajeti bajeti, sawa, inawezekana. Umepata kabodaboda tu, huyu unamwona ana makengeza. Jioni ya leo kila mwanaume ambaye anaenda huko tunampiga makengeza katika jina la Yesu. Kila mwanamke atakayemuona amuone ni kituko. Haleluya, haleluya. Mwingine anasema mbona kang'ang'ania hapo? Siondoki mpaka uache nyumba ya mtu. Siondoki mpaka uache ndoa ya mtu. Siondoki mpaka uache ndoa ya mtu. Huyu mtu alisumbuka na mume wake, wanafanya anayoyafanya, alafu ghafla tu na wewe unaanza kujipendekeza pendekeza. Ninataka nikwambie mkutano umekuja ili wanawake warudi kwenye hadhi yao, kwenye hadhi yao, kwenye hadhi yao. Haleluya, haleluya. Hebu punga mkono mwanaume. Sio nyie. Wa baba punga mkono pale ulipo. Halafu kama unamtesa mke wako, nataka nikwambie kiboko kilichompata huyu kitakufuata popote, kitakufuata popote, kitakapokufuata kitakuchalaza kweli kweli. Kajumba kadogo kamekufa barabarani kakiwa na safari ya kuelekea walikokuwa anaelekea. Yule bwana alipoona hivile, akachukua gari akaenda mpaka nyumbani kwake. Alipofika akaanza kumuuliza mke wake, kwani ile funguo nani alikupa? Yule mama akaanza kutetemeka, akamwambia Yesu. Alipomwambia Yesu, yule baba akalipuka mapepo saa ile ile. Ninataka nikwambie, yule baba alipolipuka mapepo akaanza kutoa siri zote ambazo zilikuwa zikifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba ndogo ameanguka, mapepo yanasema nyumba ndogo ameanguka na bodaboda amekufa. Baadaye anarudi kwenye hali ya kawaida, anaulizwa, kwani nyumba ndogo iliyoanguka imekufa? Nani kakwambia? Ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye hai.
Ni Mungu aliye hai. Na jioni ya leo yuko Yesu ambaye ana uwezo wa kubadilisha historia yako, ambaye ana uwezo wa kubadilisha mateso yako, ambaye ana uwezo wa kubadilisha kudharauliwa ulikodharauliwa. Yesu atakuinua juu. Yesu atakuinua juu. Yesu atakuinua juu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako pale ulipo.
Piga makofi mengi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Naomba usimame uliyekaa, simama. Naomba usimame ambao umekaa. Siku ya leo ni siku yetu ya kutengeneza kesho yetu. Nataka nikwambie Mungu ametupa siku tatu. Siku ya jana tumeshaikosea, imeshapita. Na siku ya leo ambayo ndiyo tupo. Na kila unayemuona anaishi katika siku ya leo haishi katika siku ya jana. Na siku ya kesho iko mikononi mwa Mungu. Hakuna mtu anayeweza kuijua kesho yake. Kama hatuwezi kujua dakika 5 zijazo, hatuwezi kuijua kesho yetu. Kwa sababu hatuwezi kuijua kesho yetu, nataka nikwambie, kwenye leo yako wako watu walikusudia mabaya, wako watu walikuwazia mabaya, lakini wameshindwa kwa sababu katika kesho yako yuko Mungu ambaye ndiye mtetezi. Haleluya, haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Nataka tusogee watoto hapo kwenye mkutano tuweze kuomba. Mahali ulipo, hata kama huwezi kusogea, naomba usimame tuweze kuomba. Lakini kama wako wanafunzi wa sekondari kama wapo, natamani kuomba nao. Nasikia moyoni mwangu wakati mtumishi anahubiri, ninasikia kuomba kwa ajili ya watoto wetu na vijana wetu ambao wako mashuleni. Ziko changamoto nyingi, wengine wakienda shuleni hawaoni, wakirudi nyumbani anaelewa kile ambacho mwalimu alifundisha, lakini akiwa pale shuleni darasani hawezi kuelewa, na akiangalia ubaoni hawezi kuona. Naomba kama wapo wanafunzi niweze kwenda kuomba nao. Kama wapo wasogee hapa niweze kuomba nao wanafunzi. Sogea usiogope. Sogea usiogope. Sisi hatukubadilishi dini, tunahitaji kuomba, kuondoa changamoto, mambo unayokutana nayo. Na kama wapo ile neno la kinabii ambalo lilitoka, kama upo wala usiogope. Inawezekana umekaa ndio kwenye ndoa muda mrefu, na siku ya leo unabii wako umefika, na siku ya muujiza wako ni leo. Kama upo na neno umelisikia linakwambia na upo kwenye mkutano, mheshimu Mungu, njoo mahali hapo upokee muujiza wako. Mwakani majira kama haya, kama neno la kinabii lilivyotolewa, hakika utakuwa umekumbatia mtoto wako ukiwa salama wewe pamoja na mtoto wako. Kama unanielewa, sogea mahali hapa. Wenye shida mbalimbali kama wapo, sogea. Tunataka kuomba, tunatamani kuomba, na Mungu ametupa nafasi ya kuomba. Moyo wangu na kiu ya kuomba na wewe jioni ya leo. Ninajua una changamoto nyingi, naomba usogee mahali hapa. Unayesikia sauti hii, unapitia magumu, Bwana Yesu yuko mahali hapa, nataka kusaidia jioni ya leo. Wanafunzi sogea. Wanafunzi wa sekondari kama upo, sogea mahali hapa. Ninatamani kuomba na wewe jioni ya leo. Mathayo sura ya 7 fungu la 7a
Inatupa kibali cha kuomba. Sema omba lolote utakalo. Shida yako na hitaji lako tunahitaji tumuombe Mungu ili aweze kulitoa changamoto unazokutana nazo. Haleluya. Sogea mahali hapa tuweze kuomba. Nafasi ni ya kwako.
Karibu Yesu
Nafasi ni ya kwako. Tupate korasi ya kuabudu, korasi ya kuabudu.
moyoni karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu
Makutano wote tusimame hapa tuliokuja, watumishi wa Mungu simameni hapa kwa ajili tuombe. Mwambie Yesu karibu.
moyo,
Mwambie Yesu karibu.
karibu
Mwambie Yesu karibu.
moyoni mwangu, karibu,
Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu.
karibu Yesu
Karibu kwenye kijiji chetu Yesu.
moyoni mwangu, karibu Yesu
Mahali hapa Yesu.
moyoni mwangu, karibu,
Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu.
karibu Roho
Oh
moyoni mwangu, karibu Yesu
Baba, Yesu,
moyoni mwangu, karibu,
karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu.
karibu Roho moyoni mwangu, karibu Yesu
Kati yuko mtu anasikia wasiwasi, moyo wake unakwenda mbio, moyo wake unakwenda mbio.
moyoni mwangu, karibu,
Nikukaribishe kwenye maombi haya. Mahali ulipo, uwe unatutazama kwenye runinga sasa, uko kwa gari yako, uko nyumbani kwako, unatuangalia katika mtandao wetu wa YouTube.
Yesu,
Tupo katika mikoa yetu ya Tanzania, Mtwara,
karibu moyoni mwangu,
katika wilaya hii ya Tandahimba, tukiwa kwenye mkutano siku yetu ya pili, na leo ni siku yetu ya kwanza ya kusimama katika eneo hili.
karibu
Na kama unasikia maneno haya, unapoangalia runinga yako, kama ziko changamoto unazopitia jioni ya leo, utaweka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako, na kama una binti yako au kijana wako anasoma sekondari, ana changamoto mbalimbali, hayupo karibu, yupo karibu, achukue hatua ya kushika mwenyewe mkono wake akiweka kwenye kifua chake. Sasa kama wewe uko mzazi au mlezi, huyo kijana wako yuko mbali na runinga sasa, naomba uchukue hatua kwa kutumia yeye mkono wako, weka kifuani niweze kuomba ili hizo changamoto anazopitia huyo kijana.
Kuna